Bwana asifiwe. Unaweza tengeneza kiti chako kiti. Asante, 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 asante. Sasa naomba wale ambao wanaenda tu nje kutulia tuweze kuingia ndani ili tuweze kumega kipande cha mkate ili tuweze kupata shibe. Tunaamini ya kwamba kufikia hapo sisi sote tumebarikiwa na sisi sote tumefunguliwa na sisi sote tumeinuliwa. Bwana asifiwe. Wangapi wanaamini ya kwamba Mungu amewanenea baraka siku ya leo? Wangapi wanaamini 2026 tumeambia milango yake ifunguke na ikakunene, inene majina yako na ikupokee wewe kwa jina la Yesu. Tunaamini ya kwamba mahali tunatamani kufika, this is our year, tutaweza kufika iwapo tutaendelea kupigana vita, manake pia shetani huwa hafurahii kabisa anapoona ya kwamba unaenda kupata ushindi. Mungu abadilishe mtazamo wa maisha yako kuanzia siku ya leo. Vile ambavyo watu wamekuwa wakikujua wasikujue hivyo tena. Uwe mtu tofauti aliyepakwa mafuta na Mungu. Maana milango ya 2026 imefunguka na unaingia kwa vishindo, unaingia kwa amani, unaingia kwa baraka. Tumpe Yesu vigelegele vya shangwe. Haleluya. Hata mimi ninaamini ya kwamba this ministry is going to another level this year. We shall not remain at this level. Manake tumeambiwa kwamba hiyo wimbo inasema kwamba alama za ushuhuda wake zinaposalia hapa zionekane na watu. Praise the Lord. Tunataka alama za usiku wa leo zionekane na watu. Tutaambia watu ya kwamba ni usiku wa 25 kufunga na kufungua 26 ndiyo tulitendewa na Mungu. Imagine kuna mambo mengi sana ambayo watu tunataka kufanya lakini tumekuwa tukistruggle. Haya majitu ambayo tumeangusha, the spiritual giants, the giants of your life, ya kwamba tumewaangusha. Naamini ya kwamba tukiwaangusha vile vitu ambavyo walikuwa wamekalia, tunaonyeshwa mlango ndo hiyo, tunaingia na kuvipokea in Jesus name. Do you know, the problem na sisi wa Kristo ni kwamba Sometimes we normally allow the devil to come and preach to us. When you hear the word of God says that arise and shine because God has come to bless you. Unaanza kuangalia wazao wako wenu vile walianza, babu zako vile walikuwa, hakuna mtu aliyefanikiwa. Even if someone can tell you that you will be a millionaire, unaanza kuona is as if that person is a joker. Let me tell you, as a child of God, God can do something new in your life whereby people will begin to wonder what has really happened to you, because it is the Lord who has put his mark on you, and people must see the marks of the Lord on you. Hallelujah.
Amen.
So tonight I want to believe that God has done it for us. Do you believe it? The same way I do. Now let us revisit. Our theme for this meeting is Arise and Shine, that comes from the book of Isaiah chapter number 60. A man of God just lay a foundation, and I want to kutilia mkazo. I want to insist on that, that arise, shine. Praise the Lord. Let us begin from there. Arise, shine. You can see this conversation when I come to you and tell you, Baraza, now arise, begin to shine. Someone saw the level of your life and where you are stagnated. That is not your level. And he saw a place where you are supposed to be. That is why he comes to you and tell you, my son, arise now and shine. In other terms, naweza kusema hivi, because ameona the kingship on you. Kwa sababu ameona the CEO. Kwa sababu ameona the business owner. Hallelujah. Sababu ameona the company owner. But where you are seated, because haujajitambua ama haujajielewa, that is why you are on your comfort zone. When the Bible says arise and shine, it is not talking to a specific person, but it's speaking to the listeners. Now, I am a messenger of the Lord. I am a mouthpiece of the Lord. When the Bible tells you, arise and shine, who is he speaking to you? Hello? Who is this speaking to you? It is the Word. Let us go back there in the book of John, chapter 1, from verse 1. In the beginning, hello? Can we read together? In the beginning, and the Word, and the Word, and God, and the Word was made flesh. Hallelujah. In the beginning there was Word, and the Word was with God, and the Word was God. So this is the Word of God, and this is God. So it is now God speaking through his servant that in the year 2026, arise now and shine. Umekuwa ukitamani kufanya biashara na unapata kwamba hauna capital za kuanza biashara. Now God will ask you what you have in your hands. Like Moses, when he was chosen to be the savior of the children of Israel, the Lord asked him, what do you have? He had a rod in his hands. And the Lord told him, that is exactly what you're going to use. You will appear before Pharaoh with that rod. When you put it down, it will turn into a snake. And remember, also, Pharaoh had his own magicians. They also did the same. And something happened also. Praise the Lord. But hapa Inahitaji wale watu ambao wako sober in the spirit. If you are not allowed the spirit, you might think that what has been brought to you, it is a blessing from the Lord, and yet it is the trick of the devil so that you can miss your target. Listen very well. The Bible tells you to arise and shine. It is God speaking to you, arise and shine. When God goes before you, and when he put a word, he says that his word, when it goes out, it will not come back to him empty. It must fulfill the purposes. Now, the purpose of the book of Isaiah chapter number 60 is speaking to those people who came to pray here tonight, those people that came to encounter with God tonight, those people that they came to break the evil altars of their generation tonight, are the one that the Lord is speaking to, because they were in torment, they were in stagnation. But God has heard our cry and our voices, and now he has come to speak to you. My son, what are you still doing there? My daughter, what are you still doing there? Arise now and shine. Because you were created to shine. You were made to shine. But the devil put you down using the witches in your village. Hallelujah. Can somebody lift up his right hand and say that this 2026, I arise and I begin to shine now. Now, brother, what is your name? Stephen. Stephen, when I tell you arise, what are you supposed to do? Stephen, arise. Now, vile huwa tuna miss target ama point ya neno la Mungu, I just say it like 3 times. Because of insisting, Steve stand. Arise. That is when he stood. So now the problem is, just sit first. The problem is, at first he doubted. Is it really, is it true, Pastor, he wants me to stand, to arise? Is it true? But when I repeated, second, that, oh, he's talking to me that I'm supposed to arise because he wants me to stand. Now, when God says arise, you should be quick to arise. Listen, the Bible says that the kingdom of God, since the time of John the Baptist, the kingdom of God suffered violence, and it shall be taken by. So when he says arise, remember, the devil is also close there. He's listening to the conversation you are having with God. The Bible tells us it came a time when the children of Israel, when the children of God went to present themselves before God, Satan was also among, because he knew every step, every move of the kingdom. Hallelujah. Hai, inaenda kwa kizungu sana. Kuna mtu aelewe kizungu? Kuna mtu anaweza kufanya tu. Mungu atupe neema. Hallelujah. Shetani pia alikuwa miongoni mwao. Sasa wakiapia mbele za Mungu, shetani pia alikuwa anajua. Now, brother Steve, what you came here for, the devil knows. Are you aware of that? He knows every move of your life. Thank you so much. He knows every move of your life. He knows what you want in life. He knows what you are after. Now, and he knows very well the time God wants to bless you. He knows very well. But he will come. Catch the word. The kingdom of God suffereth, and it shall be taken by. If you ukislack kidogo tu, whatever God meant to be for you, to be yours, the devil will come and steal. Now let us go back there. I want you to understand. In the year 2026, I want you to utembee katika baraka za Mungu.
Katika mwaka 26, sawa sawa, ukielewa. Let us go back there in the book of Isaiah chapter 45. And he said, to Cyrus my anointed one, the one whom I hold his right hand, I will go before you. I will level the mountains. I break the gates of iron. Hallelujah. Nitavunja milango ya chuma, kukatakata mipingo ya shaba. Amesema hivyo. Sawa sawa. Alafu jambo la kushangaza anasema kwamba tafadhali mtu usilale, 2026 itakukubali wewe na milango yake itafunguka iwapo utamakinika kusikiliza. Alafu anasema, alafu mwanangu Brother Steven anasema katika hilo neno, nitakupa hazina ya gizani, utajiri uliofichwa mahali pa siri. Hallelujah. Now hapa tumeambiwa arise and shine. Inamaanisha before mtu akuje kutuambia arise and shine, tulikuwa mahali pe fichike na ili hali tumeumbwa tuweze kuangaza. Sawa sawa? Tulikuwa katika giza lakini tuliumbwa tuweze kuangaza. So there must be someone who will come and hold your hand. Mwambie, this is not your place. Arise. No, just go back there first. Sit down. When he says, Stephen, arise, because he has seen light in you. But at the point, at the place you are seated, when he look at you, what he sees is darkness, and you are meant to shine. Now he comes and see that this is a lost seed. What can I do ili niweze kutoa hii mbegu ambayo imepotea katikati ya waliopotea? Neno la Mungu nasema kwamba neno la Bwana inakuwa ni upumbavu kwa walio katika mkumbo wa kupotea, lakini ni faida kwa wanaofahamu njia ya msalaba. Sasa wewe umeketi pale ni kwa sababu haukukuwa na ufahamu. Now God has prepared someone who will come and look at you and see the light of God in you, but there is no one there to trigger that light. So he has prepared a messenger. That is why before Jesus came, the Bible says that John the Baptist was sent from heaven to go and prepare the way for the light. He was not the light, but he came to prepare the way for the light because he saw people were in darkness. Now, when he saw people in darkness, he has come to prepare me as a servant. You were meant to shine, but you are in darkness. So I have to come with the word, arise, Stephen, because it is your time to shine. When I say arise, you arise immediately. Now, when you arise, you need to wait for another voice. Hallelujah. Shida inakuwa hivi. Hata katika ministry kuna watu wamebarikiwa na vipawa wanaweza kufanya huduma, lakini wakati wanaposikia arise, yeye badala ya kungojea, okay, umeniambia na arise, what next? Oh, ni arise. Ana arise na kuanza safari, kwa sababu hajasikiza sauti. Mwambie baada wewe kuambiwa inuka. Nikikuja nikwambie Steve simama, niko na jambo ambalo nafaa kuongeza pale kwa wewe kusimama. Sawa sawa. Hili jambo lazima umakinike kwa kungojea kulisikiza. Ni kitu gani hiki ambacho kinataka kufuatia baada ya mimi kusimama? Kwa sababu kati ya watu wengi amenichagua mimi tu akaniambia simama. There must be a reason. There must be something. And you're supposed to be very keen and careful to listen and to hear what he has to add on that arise. Now, the additional on the word arise, and then he said, shine. Hallelujah. Now, you may arise. Where you are, you can sit down. Sit. Mahali umeketi, there is a filthy garment. Joshua alipoonekana ako na filthy garment, shetani akawa anapigana ya kwamba yeye ni wake. Ana claim because of the filthy garment. Malaika akatokea akamwambia shetani, na Bwana akukemee. Why was he defending Joshua? And yet shetani alikuwa na claim right ya kwamba ako na filthy garment.
Alikuwa ana defend Joshua kwa sababu ya wingi wa mazuri alikuwa amefanya, lakini shetani anang'ang'ana na hii chafu, doa ambalo liko katika garment. Sasa Mungu akamwambia, alipomkemea shetani akabadilisha mavazi ya Joshua yakawa meupe. Haleluya. Kumaanisha watu wanaweza kukuwa wameitwa, lakini kuna vitu katika maisha yako shetani bado anavifuatilia kwa sababu vimekwama. Unaweza kuwa umebarikiwa. Haleluya. Kuna watu tuko hapa, ukitaka kujua nyota yako ni ya kung'aa, unaweza anza biashara na pesa kidogo sana, ifanye vizuri, iwe inajileta stock, inajilipa, inalipa mpaka wafanya kazi, lakini inafika kiwango, inafika 2 months na vinashuka. Inafaa ujue nyota yako ni ya kwenda viwango vingine, lakini kuna shida. Now, neno limekuja leo, arise. Kumaanisha arise, hiyo vazi ambalo uko nalo lazima libadilishwe. Shining inachangiwa na usafi, si ni kweli? You cannot arise alafu uanze kushine while you are still putting on a filthy garment. Arising inamaanisha ni hatua ambayo umechukua baada ya kusikiliza sauti. Unaambiwa inuka sasa, sababu umekawia hapo kwa muda mrefu, inuka sasa. Alafu kisha inuka, anakuambia shine. Inamaanisha you need to clean yourself ili uweze kuwa msafi, because he want to set you on an errand. Sasa after shining you need to wait for a voice. Alafu anasema namna hivi, for your light has come. You are arise, shine for your light. Kumaanisha kila mmoja ako na mwangaza wake, kila mtu ako na light yake. Sasa ni wewe uangalie mwangaza wako unatokea wapi. Manake niliumbwa niinuke na niangaze, lakini mwangaza ulishimwa, ulizimwa na nani? Na kwambia ndio tuweze kukombolewa huo mwangaza urudi, lazima kutakuwa na kupigana. Wacha nikulete katika mahali pa kuelewa. Ukiona mtu jirani yako analala, mwambie 2026 isikupite na mazuri yake. Haleluya. Maandiko nasema hivi, Danieli aliomba kwa siku ngapi? 21 days. 21 days akiomba, lakini majibu hayakuji. Lakini kumbuka, wakati yule ambaye anasikiza maombi anasikia hii kitu Danieli anaombea, si nilishaachilia. Nayo Biblia inasema kwamba Danieli akaambiwa baada ya kuletewa ujumbe, sasa vita vilipotokea, akaambiwa the very first day you set your heart to understand, that is the moment your prayer were answered. Hallelujah. Sasa inamaanisha watu wengi hapa maombi yetu yalishajibiwa, lakini kuna uzembe wa kiroho, tumelala, ndio maana yamekamatwa, hayakuji, lakini Mungu ashaachilia. Danieli anaambiwa kwa mara ya kwanza uliweka moyo wako katika ufahamu, kumfahamu Mungu, hiyo ndo siku maombi yako yalijibiwa. Lakini kwa sababu mfululizo wa maombi, sababu malaika aliyetuma barua ya majibu ya Danieli mbinguni. Unajua watu wanashindwa, how can that happen? Let me tell you. Wacha nikwambie kitu kimoja. Tuko na serikali, tuko na rais, ndio? Tuko na cabinet yake, si ni kweli? Tuko na wabunge, tuko na maseneta, tuko na watu ambao wanamzunguka, sawa sawa. Tuko na askari na wanajeshi, si ni kweli? Sasa hii kitu unaona inafanyika hapa hivi, hiyo government pia iko wapi? Sasa sisi hapa duniani tunaishi copyright ama duplicate ya heaven. Pia mbinguni kuna government na majeshi ya Mungu. Haleluya. Na kuna majeshi ya upinzani. Sasa wakati Danieli anatumiwa ujumbe, jeshi, askari moja wa jeshi la Mungu akatumwa na ujumbe aende kupeleka. Lakini alipofika mahali, kumbe alikuwa anafuatwa. Akamwambia kijana kuja, sababu alizingirwa na umati wa majeshi ya kishetani. Wakamuoverpower. Na baada ya kumuoverpower, wakamkamata na kuseize ujumbe ambao ilikuwa ipelekewe nani? Danieli. Hallelujah. But Daniel continued praying. Alipersist katika maombi. Maanake alijua nina jambo nahitaji kutoka kwa Mungu, na njia peke yake ya kupata hili jambo ni kuomba. Sasa wewe umekuwa mtu wa kuombewa katika miaka yote. Now the Bible is calling you to arise and shine. For your light, not past. Have you ever heard? Umesikia hapo ikisema pastor's light has come on you. Hello? Maana kuna watu wanapendaga kufuata mchungaji. O mama yali mulongi wezindabu kalote kulonde ya kalote kuzile ya kalote kulonde. Anywhere a pastor anakuambia tupite, unapita. Kwa takataka, kwa kazi zote unapita. Kwa sababu gani? Umekubali kusikiza sauti ya tupite hapa. But here the Bible is speaking about your light now has come, not pastor's light. Hello? Maana kila mtu ako na haki na uhuru wa kubarikiwa na Mungu. Sasa wewe ambao unasoma that your light has now come, kumaanisha ilikuwa kidogo imefukuziwa mbali na wewe, ilikuwa imetolewa mbali na wewe, ukabaki katika giza bila mwangaza. Lakini haya maombi ambayo unaomba wapendwa, ni maombi ambayo yanasikika masikioni pa Mungu. Mungu anasikia kila saa unasema kwamba nataka kuinuka na kuangaza, lakini sijui nitaanzia wapi. Naomba Mungu nisaidie, nitaka kuenda viwango vingine, lakini sijui, sina kunishika mkono. Mungu nitumie mtu atakayenishika mkono, atakayefanyika destiny helper katika maisha yangu, nitumie. Maanake kila mtu lazima ako na destiny helper. Hello? Praise God. Ha? Kila mtu lazima ako na destiny helper. Wengine wanaendanga wanasahau, kama yule wa Joseph. Joseph alipokuwa gerezani akatafsiri ndoto, akaambiwa utarudishwa katika position yako, na huyu mwingine kichwa chako kitapea ndege wangani. It happened the same way he interpreted the dream. Lakini yule alipotoka kule akarudishwa kazi yake, akasahau kukumbuka ya kwamba kuna mtu ambaye alimtabiria haya kwa msaada na kwa mkono wa Mungu. Akasahau. Kumbe yeye ndiye alikuwa destiny helper wa nani? Wa Joseph. Sasa Joseph ndiye afikiwe, kuna kitu Mungu alisababisha kikafanyika. Why? Because he was a faithful man. Kwanza alitorokea shida ya mke wa mfalme. Mke wa mfalme ameona very handsome boy, akasema haka naweza pita nako. Katoto kazuri kana kifua. Katoto kana misuli, kana ka handsome. Mke wa mfalme akaangalia akasema, kai hii na hii energy yako nayo lazima niingishe box. But because of faithfulness ambayo alikuwa naye na Mungu, akajiambia I will not do such a thing. Afadhali niende kwa jela. Wangapi wanaweza kusema hapa afadhali nifungwe kwa lakini nitetee jina la Mungu? Iko kijana ambaye Kefa alimwambia kuna mtu siku moja watchman, is it Mama Muria aliangusha milioni 3. Na huyu jamaa watchman akachukua hiyo milioni 3 akapelekea huyo mama. Huyo mama hakumpa hata shilingi moja. Na huyu jamaa akaambia Kefa, huyo mtu ni mjinga. Sababu ningekuwa mimi ningeenda nazo nijitajirishe. Haleluya. Wangapi wangeenda nazo wajitajirishe? Acha kudanganya. Hapa tuko wengi ambao wanasema ndani ya mioyo, afadhali ingekuwa mimi.
Pita nayo kesi baadaye. Hapo mtu anasema sasa, pastor, hiyo ni nyota yangu, nimeambiwa arise and shine. Lakini light yao ikija inakuja kwa uzuri. Eh? Sasa brother, kuamka na kuangaza inamaanisha shake yourself from the dust. Shake yourself from the dust. Clean yourself. God want to send you somewhere. Inamaanisha mahali ulikuwa umeketi, watu wakipita kukuangalia namna hivi, wanakutemea mate, wakiona uchi wako, wakiona aibu yako. Saa ikifika ya Mungu kusema sasa, inuka mwanangu, ukaangaze, maana taa yako imekuja. Kumaanisha ilikuwa imetoroka sababu ya kutokujua Mungu. Lakini wakati unafanya maombi sasa, nafasi inafunguka, mlango inafunguka, taa inarudi. Mungu anasema sasa, nataka kutoa aibu ambayo iko katika maisha yako. Nataka kuondoa laana ambayo iko katika maisha yako. Maana anasema mwangaza wako sasa, yani nyota yako imekuja. Kama vile Yesu alipozaliwa, maandiko yanasema kwamba nyota yake ilionekana na mamajusi na wachungaji. Wakatafuta hiyo nyota waende kumsujudu yule ambaye amezaliwa, kwa sababu ilikuwa inasemekana mtoto akizaliwa akiwa mfalme, nyota inaonekana. Haleluya. Sasa wewe nyota yako ilipoonekana, kwa sababu unajua nyota za watu wengi zinakamatwanga wakiwa wadogo wanapozaliwa. Wakati napozaa watoto ndio nyota zinachukuliwa. Na ndio maana tunapata baraka ambazo zimekuwa zetu katika Isaiah 45. Sasa mimi nilikuwa najiuliza, ikiwa andiko nasema kwamba nitakupa hazina ya gizani, tuache kulala ama niache? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Situache kulala. Hebu simama kidogo dakika moja. Just be on your feet for 1 minute please. Inuka tu. Stretch yourself kwa sababu unalala sana. Nyosha tu mikono. Unajua haya mambo nazungumza, unaweza kuona na kupiga kelele, lakini tuko katika mwaka mwingine. Unaweza kupata Mungu anafungua milango na unapokea baraka na ushuhuda. Kuna watu wamefanya kazi hawalipwi. Si 2026 milango hiyo ifunguke ulipwe. Uache kufanya kazi kama ndovu. Tunafanya kazi kama ndovu lakini tunaishi kama yani, hapana. Roho ya kutumiwa 2026 isitufuate. Sawa sawa. Sababu tunainuka na tunaangaza. Sawa sawa. Wakati umeinuka hivi, nyota yako, na nilikuwa nasema hivi, nyota za watu wengi huchukuliwa wakiwa wachanga. Kwa sababu gani? Wakati sisi ni wazazi, hatuombei watoto wetu tuwazingire wakati ni wadogo. Hatuonyeshi watoto wetu umuhimu wa madhabahu. Sasa wewe ukizaliwa na mtoto, mtoto akizaliwa, shetani anatafutanga nyota, anajua huyu ni mtu atakuwa mtu mkubwa, alafu inaibiwa. Sasa hapo ndio tunazipata hizo hazina zetu katika Isaiah 45. Nani alizipeleka kule? Nani aliweka hazina gizani? Mimi ombi langu lilikuwa ni kwamba Mungu anyeshe mvua ya baraka kutoka mbinguni tuangukie. Lakini hapa anasema kwamba nitakupa hazina ya gizani, utajiri uliofichwa sirini. Kumaanisha Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 10:10 ya kwamba kazi ya shetani kuja kuiba. Anaiba nini? The Bible says that silver and gold belongs to God, and you are the child of. In the book of Psalms 82, the Bible says that you are God, the sons of the Most High God. Hallelujah. And how do we call a child of a king? A prince. Kumaanisha kama wewe ni prince uko na mamlaka. You can order people around. You can order wafanyakazi around, do me this, do for me this, do. Na wanafanya, si ndio? Lakini unapata kwamba andiko nasema kwamba watoto wa mfalme wanatembea kwa miguu, lakini wajakazi wamepanda farasi. Sema ishindwe. Watoto wa mfalme watembeaje kwa miguu na wajakazi wamepanda farasi? Ati wewe ni mtoto wa mfalme, wewe unashikia mchakazi wako, punda amepanda punda farasi, wewe unatembea umeshika kamba ya farasi. Itawezekana aje? Kiwango kimeshuka namna gani? Viwango vinashuka ni kwa sababu tumeatakiwa kupitia wazazi wetu waliotuzaa. Maana yake hawakujua madhabahu, hawakujua kutuonyesha mahali ambapo tunafaa kunenewa baraka, mahali ambapo tunafaa kuzingirwa katika nguvu za Mungu. Tukakamatwa hapo, na ndio maana zile zingekuwa zetu zikapelekwa katika hazina ya gizani. Haya, unaweza kuketi kidogo tena. Unajua ukilala tena nitakuamsha. Bwana asifiwe.
Unajua brother bado ameheshimu tu, amesimama. Because yeye anataka kuwa Rise and Shine 2026. Bwana asifiwe sana. Anataka mambo yake 2026 yafuate mwangaza. Sasa wewe ukilea mtoto usipomuonyesha wokovu ni nini, shida inaanzia hapo. Wangapi wazazi wao ni mapasta? Pastor wa Friends Church. Okay. Sawa sawa. Asante. Asante. Ikiwa wewe baba yako ni mchungaji, mama yako alianza uchungaji ukiwa na miaka ngapi? Ukiwa mkubwa, miaka 10 wa Friends. Alipokuwa anatoka kwa nyumba, alikuwa anakuambia mwanangu twende kanisani, ama alikuwa anakuambia bakia ukota hiyo maharagwe wekelea kwa jiko nitoke kanisani nipate imeiva tukaange tutakula lunch? Mlikuwa mnaandamana? Wewe mbele, yeye nyuma. Mambo gani alikufundisha kuhusu neno, ama mlikuwa mnaandamana kwenda kanisani? Unajua kuna kuandamana kwenda kanisani na kuna misingi ya neno ambayo inawekwa ndani. Kuandamana kwenda kanisani na misingi ya kanisa kuwekwa ndani ni mambo mawili tofauti. Huyu mtoto utaenda naye kanisani, wakati hiyo tulikuwa tunapewanga sumni ama ndururu. Hiyo ndururu kulikuwa na kitu ilikuwa inaitwa sukari nguru. Huyu mtoto usipomwonyesha misingi ya kanisa mzuri, muonyeshe umuhimu wa kanisa, hiyo pesa umempa ya sadaka, ataenda kule nje na aende kucheza, alafu atakula hiyo sadaka sukari nguru, alafu mtakutana nyumba. Si ulimwambia twende kanisani na mkaenda, lakini hatujui umuhimu wa kanisa. Haleluya. Sasa shida inaanzia mahali pa iwapo hatutajua kutiisha watoto wetu, basi vitu vyao vinachukuliwa. Sisi ambao ni wachungaji, mimi kwetu bila kukuficha, baba yangu ni mlevi, hajaokoka. Kwetu hakuna mchungaji. Uchungaji imeanza na mimi kwetu. Ndio maana vita vyangu ni vikali sana, sababu Mungu alinichua. Na unajua nilichaguliwa namna gani na Mungu? Nilipofuata historia yangu wakati nazaliwa, mama yangu hakutaka mtoto wa kiume, alitaka mtoto wa kike. Sasa aliponizaa akaona ni kijana, aachanisha hapo, acha kakufe, mimi nitaka mtoto msichana. Mwanaume nifanyie nini? Akaniacha hapo. I cried. Kalia sana kwa uchungu. Kalia sana kwa muda fulani. Na wanasemanga mtoto ukimzaa hivi, kile unakimbilia kukata ni nini? Kitovu. Yangu haikukatwa immediately, iliachwa ikakaa kwa muda. Nikalia, akaona kenye niliacha akakufi, akakufi. Sasa ukisoma Ezekiel chapter 16 unapata story yangu hapo. Bwana asifiwe. Ulipozaliwa uliachwa, ulikataliwa, ukaachwa uwanjani. Hakuna mtu aliyekukata kitovu, hakuna mtu aliyekutia chumvi, hakuna mtu aliyekupanguza kwa taulo, hakuna mtu aliyekupaka mafuta. Walikuacha ufie huko. Lakini mimi Bwana nilipokutazama nikakuhurumia, nikakuchukua, nikakufanyia haya yote ambayo hakuna mtu aliyekufanyia. Sasa hivi umekuwa mwanamke mzuri wa kupendeza Israeli, unatamanika na kila mtu. Haleluya. Saa hizi nikienda na shopping kwa my mom, nikiekelea pale kwanza naomba. Siku moja aliomba nikiwa nasikia nasema, "Ai Mungu, huyu ningeua nani angekuwa analetea shopping?"
Na nikamuuliza kwa nini umeomba hilo ombi? Akaniambia, mtoto wangu, nikikuzaa sikukupenda, nilitaka ufe sababu nilitaka msichana. Nikamuuliza, kwa hivyo hizi kona kona ziko kwa kichwa yangu wewe ndio uliniwekea? Sababu niko na 1 2 3 alafu na hii forehead iko kubwa. Wewe ndio uliniwekea kwa sababu unataka kufinya finya. Praise God. Lakini Mungu ndiye aliniokota kwa sababu anajua Frida, siku moja utakaa chini yangu, utatoka Catholic. Ulitoka Catholic, sio? Saa hizi wewe ni shujaa wa maombi. Unaomba mpaka roho anakushukia. Unaingia kwa viti huko. Shema ako wapi? Eh? Okay. Enda kushughulikia tumbo zetu. Nani ametoka Seventh Day hapa? Nani ametoka Seventh Day? Bwana asifiwe. Simama, hebu simama. Unaona huyu brother? Nataka nikumbushe watu ushuhuda wako. Huyu brother alipokuwa amechoka na maisha, ulikuwa unaenda kujinyonga wapi? Unknown place. Wakati huo hapa ng'ambo mahali wanga ako kulikuwanga na kichaka. So this brother maisha imemlemea, akasema mimi afadhali niende kukufa. Lakini tulikuwa tunahubiri, tumeweka on speaker. Alipopita akasikia sauti, akasema acha niingie hapa niombe ombi la mwisho, niende kukufa, nikikufa nikaribishwe mbinguni. Nani anakuambia wewe ukikunywa sumu saa hizi ukijiua unaenda mbinguni? Wewe ukijaribu kujiua unaenda hell direct, hata kama umeokoka miaka ngapi. So hold on. Kristo ni vita, uwanja wa vita. Pigana hivyo vita ushinde uingie mbinguni. Sawa sawa. So huyu ndugu alipokuja akasikia neno, ni Mungu alimvuta kupitia sisi, aka mtu ambako kalikuwa kamekataliwa na mama yake mzazi, chini ya mchungaji ambao tulikuwa naye. Sasa hivi jamaa ndio huyu wa kifua mzuri na maso, ako na familia yake. Sasa hivi anafanya kazi, maisha iko sawa. Unaweza kujinyonga sasa hivi. Sasa hivi hawezi tamani kujinyonga kwa sababu maisha sasa yako sawa. Praise the Lord. Unaweza angalia kwa nini Mungu akuokoe uje uketi hapa. Na wewe ambao umeketi hapa unasikiliza mafundisho haya, Mungu hajakuita tu kuja kukaa hapa usikize. Kuna mtu kwa ploti yako magonjwa yanamtaabisha. Mungu anataka uende ukamfunulie siri za kupona. Mwambie there is a place. Bwana asifiwe. Onesto, simama. Mama, hebu stand. Wakati huyu anakuita mara ya kwanza, kuna wakati mlikorofishana akakuongelesha vizuri. Ulimuongelesha vibaya. Kuna labda ulidharau mausia yake, mafundisho yake. Hawa watu wanajiita walokole, hawa watu bure kabisa hawa. But Mungu alijua kwamba utaenda hapo kwa hizi mikono kupitia huyu. Saizi ninaona muda kidogo, wakati umeenda maombi mlimani, sura imebadilika. Nyinyi kama hamuoni, mimi niko na macho naona. Ulienda kufunga lakini mwili imerudi. Ulienda ku experience the power that is on that mountain. Bwana asifiwe sana. Mungu alikuwa anajua siku moja huyu jamaa atatoka Burundi akuje Kenya akutafute wewe ambaye ni Mkenya na mimi niko Kenya, kwa sababu haungeweza kunijua pasipokuwa huyu. Si ni kweli? Sasa wanakwambia Mungu anaweza kuita mtu ambaye yuko Amerika akuja akutanisha na mtu ambaye yuko Kenya, na wewe uko Kenya na yeye ako Kenya. Mipango ya Mungu, kalenda ya Mungu iliandikwa hivyo. Halo. Sasa hawa ambao umeketi hapa leo umealikwa kuja, kuna wageni hapa wamealikwa kuja kesha. Yule aliyekualika kuja kesha, Mungu alimtumia kwa sababu kuna kitu una struggle nacho katika maisha yako. Na Mungu alitaka ukuje usikie ujumbe ya Inuka uangaze, sababu nuru yako imekujia. Sio nuru ya mchungaji, lakini nuru yako. Wangapi ni first time yao kukua hapa? If it's first time for you to be here, ni first time. Na umekaa kama mwenyeji bwana. Eh? Ni mara ya kwanza. Uliletwa na nani? Mwenye alileta huyu dada? Wewe ndio ulimleta? Wewe uliletwa na nani? Nani? Na Rachel. Ah, na Rachel uliletwa na nani? Eh? Na pastor. Sasa kuna kuwaga na channel. Kuna kuwaga na channel. Ya hiyo channel ilikuwa siku kama leo mwaka huu utakuja usikize injili ya Arise and Shine, kwa sababu kuna taa yako ilizima mahali, ukafungiwa mahali penye haungeweza kujitoa, mpaka lazima kuwe na sauti ambayo itakupatia uwazi na ufahamu wa neno la Mungu, vile ambavyo unapasa kuwa na mahali ambapo unapasa kwenda. Haleluya! Maana kuna watu wengi wamekuja hapa kwa kualikwa hivyo, tabu ambazo wanapitia maisha yao yana change, yana make a turnaround. Kwa sababu gani? Ni makusudi ya Mungu. Sasa iwapo mama yangu angesucceed kuniua, mimi ningekuwa mchungaji wenu. Kama mama yangu angesucceed kuniua, baraza wewe ungekuwa ulijinyonga, sababu hatungejuana, lakini Mungu alikusudia. So unaweza kuishi kwa tabu na shida na mateso kwa muda, lakini kama siku ya leo Mungu alikusudia in 2026 utasikia Mungu anakuambia kwamba inuka uangaze kwa sababu nuru yako imekujia. Alafu anasema hivi, the light has come and the glory of the Lord has risen upon you. Unajua, when someone speaks about the glory, utukufu, inamaanisha si Mungu tunampa sifa, tunampa utukufu. Wakati utukufu wa Mungu uko juu yako, mahali penye unaenda, they don't see you but they see the glory of God in you. So what they begin to say about you ni ya kukupa utukufu. Wana recommend somewhere, kambia that sister is full of the Spirit of God. That brother is a very humble brother, amejazwa na Roho. You can trust that brother na ukampatia kazi. You can trust that sister na ukampatia kazi. Kwa sababu gani? The glory of God is now moving on you. The light has come, and after the light has come on you, now the glory of God will come. Because that light is God. Manake katika kitabu inasema hivi, Yohana Mbatizaji hakukuwa ile nuru, bali yeye alikuja kushuhudia ile nuru. Nuru imtiayo kila mmoja nuru na mafuta. Sasa yeye ndiye ametupatia nuru akaweka juu yako. It is part of God ambayo inatoka kwa Mungu anakugawia. Why is he sharing his part with you? It is because of love. For so God loved the world and he gave his only begotten son. Whoever believes in him shall not perish but have everlasting life. So when you believe in this light, inaposhuka kwako, let me tell you, when you believe in it and you accept the light, anasema what follows is the glory of God. Utukufu wa Mungu. Kila mahali unaenda unapendwa, wacheni kulala. Kila mahali unapendwa, unaenda unaonwa kwa sababu ya utukufu wa Mungu unatembea na wewe. Kila mahali unaenda unapata sifa kwa sababu utukufu wa Mungu unatembea na wewe. Now listen what happened here. Anasema, for behold, the darkness shall cover the earth, and the darkness the people, but the Lord will rise over you. Yaani giza litakaa juu ya dunia na watu, sababu hao hawajajaliwa neema ya kupokea mwangaza. Lakini anasema, lakini wewe Mungu atainuka juu yako. Sasa the Bible says that if God be for us, who can be against us? Anasema nilikwambia kama Mungu yuko juu yako, hata wachawi wakuroge watakufa hao na watoto wao watakuacha wewe ukinawiri. Hata wachawi waroge project zako, watoto wao watakuwa maskini na wewe ukiendelea na project zako. Si mtu useme amen. Na ukisikia wameanza kukuita Illuminati mkubwa, jua umewashinda kwa nguvu. Wakianza kusema wewe unaenda kwa mganga, jua umewashinda kwa nguvu. Tuko pamoja? Haleluya. Sasa inafanyika hivyo kwa sababu utukufu wa Mungu unatembea na wewe. Anasema giza litakuja, giza litatanda ulimwenguni, dunia nzima. Kuna watu wamekaliwa na giza la ulevi. My God. Kuna watu wamekaliwa na giza la kifamilia. Yaani uko tu na giza, you just go, you get drunkard. Hiyo ni giza tayari. Because when you are drunkard, sometimes when you see people wale ambao wamekunywa, sometimes they act, yani matendo yao yanabadilika. Wanaanza kubehave like small kids. Hawaingii katika miaka yao. Kwa sababu gani? There's something ambayo imechanganya their brain. Praise the Lord. Now, it is the work of the devil ambaye anakuja ili lifanyike, uchanganyikiwe, utoke katika laini ya Mungu. Lakini waliochelewa, andiko linasema hivi, sisi tumeumbwa kwa mfano wa nani? Wa Mungu. Na kama tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, si Mungu anaangaza, brother? Si Mungu ndio mwangaza? Naye anasema inuka sasa wewe ukaangaze. Because his light, anasema your light has now come and his glory has rest on you. Kama Mungu amesema uangaze in 2026, hakuna hata mchawi hata alale akanyage kwa meko uchi bila nguo. Kama Mungu amesema 2026 is your year to arise and shine, let me tell you, no matter what, you must shine in Jesus name. Na pia inaweza kukataa kushine kwa sababu wewe umekataa kushine. Hello? Brother, unaweza brother Steven, unaweza toka hapo nje ya gate. Just usimamishe mtu, mwambie mtu nipe 500. Hakujui. Atakupatia. Vigumu, si ndio? Kuna mtu amekuja hapa hajaokoka. Mungu, nataka mwaka wangu wa 2026 shine. Nikumbuke tu leo. Unajua zamani hapo tuliambiwa dunia itaisha 2000. Sasa tulikuwa tunasikianga siku kama ya leo dunia, mwaka inaanza, tunajua ndio dunia inaisha. Tunakimbia kanisani, tunaanza kuomba Mungu akuja tukiwa kanisa. Hiyo ilikuwa ujinga na upumbavu wa kiroho. Na wengi bado wako katika hiyo mentality ya kwamba wacha nifungulie mwaka kanisani. Wakati inafika saa 6 uone dunia haijaisha. Lifestyle continues. Tukirudi pale kesho, some people are in church today this night, lakini kesho asubuhi kukutana na wao, they are confused. They are confused. Hata ukiangalia huyu ni kule brother tulikuwa naye, ukimwangalia nani? Unanijua? Praise the Lord. Kwa sababu gani? Walikuja kwa sababu walijua tunaenda kuvuka mwaka na dunia inaweza hii. Sababu wamepotea kwa kutokujua neno. Alikuwa anasema watu wangu wanapotea kwa kutokujua neno. Neno la Mungu. Sasa kiwa neno linasema hivi, acha niwafunulie leo. Linasema atakapokuja hakuna mtu anajua siku wala saa. Atakuja kama mwizi. Hata sisi wachungaji hatujui. Hata Yesu mwenyewe anasema mimi sijui, lakini Baba ako na hiyo siri. Haleluya. Sasa wewe kama ulikuja na matarajio ya kwamba 2026 ni mwaka yako, nataka nikupatie jambo ambalo utakalolifanya ili mwaka wako wa 2026 ukiingia namna hivi ianze kutembea na wewe, milango ya 2026 ikukubalike, iku welcome, ikukumbatie, iku embrace. Uwe msaada kwa familia yako. Siri ni kwamba 2026 kaa karibu na Mungu. I hope sikusikika. Wacha nirudie.
Sema unakuja tu kufungua mwaka kanisani and then you continue the lifestyle, things will remain to be the same. Ukitaka milango ya 2026 ifunguke na ikuimpress, 2026 ikukubali, ikukaribishe home, ikuingishe katika sehemu ya mafanikio yako, kaa karibu na the source. Hallelujah. The source is God himself. Are we together? Are you here? So when he says that the darkness shall cover the earth, what kind of darkness? This is the kind of darkness God is speaking about. Wangi mmeona Facebook, mmeona kwa mtandao, there is a pastor, Gen Z pastor, ni mwanaume lakini anavaa heels na anavaa dresses. Is that godly? There are some people seated under his teaching, wanasikiliza mafundisho yake na wanasema hallelujah, where is God? Sikuembe siku hapa. There is a lady seated down there, kile kitu asikizi injili, lakini is focused on somewhere. Akimove namna hii, the lady ana focus tu. Hata ukimuuliza walifunza nini, hajui. Sababu gani? He was just focusing on something. Alafu ni tudogo hivi. Sasa pale pulpit iko juu. So wengine wanajifanya wanaokota kitu. Si mnaona kuna umati umekaa chini unawasikiza. Haya, tukirudi katika maandiko, fungua akili zako vizuri, sikiliza neno la Mungu. Katika maandiko nasema kwamba nyakati za mwisho, amsha lalai tafadhali. Inasema hivi, nyakati za mwisho kutatokea manabii uongo na makristo uongo, watapotosha yamkini hata walio wateule. The darkness shall cover the earth, and the people will also be covered with that darkness. But as for you, the Lord will rise over you. Why? Because he loves you. He wants you to shine. He wants you to be known. He wants you to explore. He wants to expand your territories, your borders. He wants to make your name to be known to the nations. That is why he says, on you. Mimi acha nikwambie. Oh, I believe. I believe. Unaona vitu tunafanya hapa ni vya tunataka kukua international. I believe if God is on me, this may not remain at this level. Hebu ambia mwenzako hiyo amen iko na kansa. Wakati Biblia inasema ufalme wa mbinguni inanyakuliwa na wenye nguvu, inatakiwa unainyakua kwa nguvu kama shetani achanyakua. Shetani pia ako pale anasikiliza. Haleluya.
Amen.
Vitu kama hizo. Ninasema hivi, ikiwa Mungu yuko juu yako, I want you to see this word ni kama liko real. Ai, my goodness. I want to see, nataka Joyce, hiyo jina Ziabula hakuna. Toa hiyo. Mwambie unaitwa Joyce Mbarikiwa. If God is on you this 2026, akiwa juu yako, jione kuwa mbarikiwa. Maana yake Mungu hawezi kuwa juu yako na uendelee kutembea katika laana. Never. Sometimes tunafaa kufanya neno la Mungu kuwa hai. Maana yake Biblia inasema kwamba the word of God is yes.
Amen.
Sasa kama inasema hivi, kama giza litatawala dunia nzima, lakini anasema mwangaza itakuwa juu yako na utukufu wa Mungu juu yako. Naye Mungu God himself. Sasa anasema aje? Anasema hivi in verse 2 part B. Inasema, but the Lord will arise over you and his glory will be seen upon you.
When the glory of God has been seen upon you, inamaanisha kwamba you have God. Now, if God is here, if our Father is here, you can now talk to him the way you can talk to me. Pasi, I need your prayers. It's something I want you to stand together with me, trusting God that it will be done. Hello? Na hapa anasema kwamba call unto me and I will answer you. If his glory is on you, inamaanisha there is a direct link. Hello? Bane, tunaelewa kweli? Kama utukufu wa Mungu uko juu yako na yeye mwenyewe ako juu yako, why unaenda mbali ya nini? Why you going too far? Mwambie tu Baba, najua uko na mimi kwa sababu unasema uko juu ya na utukufu wako uko juu yangu. Kwa hiyo kwa sababu nimekubalika juu ya utukufu, maana siko tena ndani ya giza, giza ambalo limetawala dunia. Mimi niko katika mwangaza wako, na mwangaza wako ni communication yangu na yako. Sasa na uko juu yangu, na kuuliza Mungu, 2026 nataka unipe kazi nzuri ya mshahara nzuri. The Bible says, if two or three agrees together in my name, let them ask anything, and I'll ask Father, and he shall give it to them. Wewe. Fanya neno la Mungu liwe hai, ili litende miujiza kwako, lifanye mambo makubwa kwako, litimize ahadi zake kwako. Maana anasema ahadi zake ni ndio na amina. Hakuna siku ameahidi na akakosa kutimiza ahadi zake. Hai, bane. Kuna watu hapo wanasema amen kwa sababu wengine wanasema amen. You don't say that amen with faith.
Amen.
Hebu try this. There is a song I love to sing. Siku hizi siimbangi. Nilikuwa naimbanga nasema hivi. Kama Mungu wako ni kipofu, jaribu wangu wanaona. Kama Mungu wako ni bubu, jaribu wangu anaongea. Yeye ni Mungu wa ajabu, abadiliki papa. Kama vile tunaomba tukisema God of Elijah, because we read, tukaona miujiza ambazo Mungu Elijah alifanya, akashusha moto kutoka mbinguni. Elijah akasema Mungu na ijulikane leo. Angalia, the glory of God was on Elijah. And God was on Elijah. That is why Elijah will speak with a lot of confidence. Manabii 400. 400? 400 prophets. Elijah, one person. When the glory of God is on you, let me tell you, it doesn't matter the crowd. It doesn't matter how many they are. But what matters, you carry the glory of God. What matters, the power of God is on you. What matters, God is on you. You will arise and shine. Nataka niwe na watu ambao wanasema 2026 mimi sitalia, sitakuwa mtu wa kukopa. Bwana asifiwe. Roho ya madeni 2026 kwa jina la Yesu ishindwe. Maana Biblia inasema kwamba haya. Hebu sikiliza hapa inasema namna gani? Anasema hivi, verse 3 inasema kwamba the Gentiles shall come to you, to your light. The Gentiles, what are the Gentiles? Mataifa. Ati mataifa watakujilia mwangaza wa Bwana asifiwe. Kumaanisha mwangaza ambao umepewa ni wewe, usipouangaza utalaumiwa. When someone, wacha nikufafanulie. Mtu atakuja kwako bro, atakwambia bro, mazee, kimeumana bana, unaweza nipiga kama dhao hapo. Na wewe saa hiyo hauna. Kwa nini amekuuliza dhao? Kwa nini amekuuliza dhao? Anaona uko nayo, si ndio? Because of the appearance, outlook inasema tu jamaa ako na kaki kitu. Sasa ndio maana amekujilia. Ndio maana andiko linasema kwamba mataifa watajilia mwangaza wako. Sasa ameona uko nayo, juu uko na mwangaza, na anakuja na kusema ukweli hauna.
Hauna kwa sababu haujajua kutumia mwangaza ambao umewekwa juu yako. Huo mwangaza tukijua kutumia, maandiko yanasema kwamba silver and gold belongs to who? God. And we belong to who? God. And God shines over us. And his light is all on us. So, if his light is on us, mbona tunyime baraka zake? Swali hilo. Kama Mungu yuko juu yetu, mbona basi ametunyima baraka? The Bible says that when you pray, you don't receive answer to your prayer, because when you pray, you pray amiss. What is the intention? Mungu amekusudia kubariki, lakini intention nyingine inakuja. Nataka nipate pesa niende nirigie watu wa ushago. Vile nimebarikiwa. Hiyo intention ni mbaya, tayari imekutoa katika timing ya Mungu. Mtanitambua. Hicho kijiji mtanitambua, mimi ndo kusema. Nikikohoa mnaitika. Intention ni mbaya. Mungu ameangalia akaona utapotea, ndio maana bado amekunyima. Sasa 2026 unataka uendelee kunyimwa? Unataka uendelee kunyimwa? Sasa ni wewe ufanye bidii ili mwangaza wa Mungu na taa ya Mungu iwake juu yako. Mataifa wakujilie. Kwa hiyo sema, brother, give us the secret. Steve, give us the secret. How did you make it there? Tumekuona tu juzi hapa Steve bana, hapa tumekuwa na wewe tutembea na kinyasa hapa. Matope imetoka kwa huku mpaka huku. Tumekuwa na Steve, ulifanya aje Steve bana? Kwani uliingia Illuminati? Naambia hapana, siri ni nani? Ni Mungu. Ambia basi tuonyeshe. Wakikwambia tuonyeshe, hata kama ni Illuminati uko tayari kuingia, unaambia kujeni wapeleke. Ukienda nao unakalisha chini, unaambia siri ni nani? Yesu. Waambia Steve bwana unatuchelewesha, tupeleke mahali tu ulienda uka make pesa. Na unaambia ni hapa hapa, ukuwe patient utapata. Sawa sawa. Steve, are you working? Unafanya kazi? Ah. Si 2026 mtosi kuongeza mshahara. Na kuongeza mshahara utakuja kutoa ushuhuda hapa. Hivyo unajua hivyo ndo unaongeaga tu. Hivyo ndo unaongeaga tu ukiamini. Biblia inasema those who believe signs and wonders will follow. Sasa ukiamini haya maneno, the one who sits with the prophet, he receive the reward from the prophet. So haya maneno ya kinywa, mambo ya unabii, ikiwa unaweza kuiamini, basi utapata baraka. Bwana asifiwe. Kama umetaabika 2025, nataka chukua haya maneno, jiambie leo, ukitoka hapa usiseme sina mbele wala nyuma. Ukitoka hapa ukiombwa kitu, sababu mwangaza tayari umeonekana juu yako. Wacha kuanza kusema haki mimi unaniomba na sina, mimi ni maskini sina. Wacha kutumia haya. Amekuomba kwa sababu ameona kama mwangaza kameanza kuangaza ndani yako. Ni wewe uanze kuambia Mungu, wewe ambao umesababisha akaona niko naye anakuja kuniomba, basi si unipatie, basi ndio niweze kumpatia. Maana yake unasema huko juu yangu. Na hiyo mwangaza wakati imeonekana juu yangu, si ifanye wakujue wewe kwa ushuhuda ambao unanipatia. Oh, mnaweza kuketi. You can sit. Nilikuwa nimesahau nimesimamisha watu. Hallelujah. So I can say that this is a word of season. Neno la majira. Unajua kuna watu wamepitia taabu mpaka wamezoea taabu. Hata wakipata kitu unaanza kusema ni yangu kweli ama unanidanganya? Sababu wamezoelea taabu. Lakini Mungu anasema kwamba taa yake na mwangaza wake utakujilia. Hallelujah. Alafu anasema kwamba and the kings to the brightness of your rising. What is rising? Uko very sharp. The kings Anasema pia wafalme watajilia brightness. Brightness kwa Kiswahili ni? Eh? Brightness. Si light ni mwangaza na brightness yani kung'aa, mng'ao, naweza sema mng'ao. Wafalme watakujilia pia kwa sababu ya mng'ao wa kuinuka kwako. Unajua wafalme ni watu wa aina gani? Eh? Imagine kumbe sisi tunafaa watu kama kina president wakitafuta kura, wakitaka kuingia mamlakani, wakuja wapige magoti hapa, tuwekelee mikono, ambie Baba, kwa jina la Yesu tunamwombea. Atakapopatana na njia zako, basi mbariki na ufungue njia aketie kile kiti. Haya. Haya, mstari wa 4 inasema kwamba lift up your eyes all around and see, they all gather together, they come to you. Imagine, your son shall come from afar, and your daughters shall be nursed at your side. Then you shall see and become radiant. What is radiant? Eh? Wanakujuka. Yaani sasa wanaanza kuona unenepevu. Yaani naweza kusema in short, in simple terms, naweza kusema ulikuwa umekonda. Sasa wanaona unaanza kunenepa. Na mtu unenepa kwa sababu gani? Si ananenepa kwa sababu ako na mali. Kuna kakitu kameingia. Anakula vizuri, anavaa vizuri, analala mapema, hana stress. Ndio maana mwili inaanza kunene. Stress zitakuwa zimetoka. Sababu mwangaza umekuja. Si 2026 ifanye hivyo kwa maisha yako. Si 2026 ifungue milango na ikukumbatie wewe. Anasema and your heart shall swell with joy because the abundance of the sea shall be turned to you. Abundance. Hebu mtu aniambie abundance. Yaani wingi. Utele. Imagine anasema utele wa bahari. Yaani vitu ambavyo mali isiyohesabika. Mali isiyopungua. Imagine mtu akikwambia kama Abraham aliambiwa kwamba uzao wako utakuwa kama mchanga wa baharini. Inamaanisha uzao wake, yani baraka zake haziwezi kuwa numbered. Sasa anasema kwamba that and your heart shall swell with joy because the abundance of the sea shall be turned to you. The wealth of the Gentiles shall come to you. Au utajiri wa mataifa utakujilia. Si yule ambaye anaamini neno hili lianze kufanya miujiza kwake. Yule ambaye anaamini ya kwamba Mungu ameshuka kwake na taa yake iko juu yake, aanze kupokea miujiza. Arise and Shine 2026. May this year accept you. Na ifungue mipaka yake ikupokee wewe, ukiingia uingie kwa vishindo, ukubalike kila viwango mbele za waajiri wako. Kama wewe unatamani kufungua biashara yako, Mungu akupe hicho kibali, ufungue biashara yako inawiri, uendelee usonge katika viwango vingine. In Jesus name. Hallelujah. Kuna mtu ako na swali? Thank you brother, you can sit. Kuna mtu ako na swali? Mimi hupenda baada ya class, kama kuna mahali haujaelewa, you ask a question, alafu tuweze kusaidiana kujibu. Kuna mtu ako na swali? Hello? Kuna swali mtu ako nayo? Kuna kitu huwa kinakusumbua kujua? Haleluya. Kwa mara ya mwisho, kuna mtu ako na kitu kinamsumbua?
Wameletwa kwako. Na sasa hivi kwa majira tunaishi, tunaamini ya kwamba vitu vya bahari ni vitu vya wale watu wa bahari na wale wa
Unajua, ukisoma interpretation ya bahari haimaanishi bahari bahari, inamaanisha mataifa. Ukisoma katika kitabu cha Revelation inasema mwanamke aliyekalia maji mengi, mwanamke mwenye makufuru aliyekalia maji. Haimaanishi maji bahari, inamaanisha mwanamke aliyekalia taifa. Na mwanamke interpretation yake ni kanisa. Sasa mwanamke, kanisa la makafuru ambalo limekalia mataifa. Unaelewa? Sasa Mungu anasema hapa akitumia neno bahari, vitu vya bahari vitageuzwa vije kwako. Na alafu hapa akakupatia clue kidogo, anasema mataifa watakujilia. Anamaanisha, amaanishi bahari, anamaanisha watu wa mataifa wasiomjua Mungu. Mungu atawalazimisha na atawaelekeza kwako, watakuja kukubariki. Sawa sawa? Umeelewa? Mwingine. Na sasa ni sawa na hilo la Isaiah 45 ambalo linasema kwamba nitakupa hazina ya gizani, utajiri uliofichwa sirini. Ukisomea huyo mtu ambaye hajajua Mungu hapo, akwambia aje, kwani Mungu anaweza kukupatia je vitu za giza? Vitu za giza ni za shetani. Vitu za siri ni za shetani. Mungu anafaa kukupatia baraka kutoka mbinguni. Kwa nini akupatia hazina za sirini, utajiri wa gizani? Kwa nini akupatie hiyo? Huyo mtu hawezi kuelewa unless tumlete katika viwango vya kuelewa. Kwa nini Mungu anazungumza anasema nitakupa? Kumaanisha vyote vilivyo vyetu viliibiwa vikawekwa kule. Na yule ambaye anaongeleshwa ni mtu ambaye chake kwanza kiliibiwa kikapelekwa kule. Alikuwa anafaa kung'aa, alikuwa anafaa kuangaza. So chake kiliibiwa kikapelekwa kule. Na Mungu anamwambia siwezi kutoa ingine mbinguni mpaka lazima kwanza nitoe ile nikupatie, alafu kama nikuongeza baadaye nitatoa ingine. Bwana asifiwe sana. Aha. Yes.
Ukasema Danieli alipoomba for 21 days, for the very first time maombi yake yakajibiwa, but ikazuiliwa na watu wa Persia. So later, what did Daniel do? Ndio tena akakuja akapata.
Sasa Danieli aliendelea kuomba. Walipofanya research wakapata kwamba yule mjumbe aliyetuma kupeleka ujumbe, tulitumana, kwa nini bado anaendelea kuomba? Wakapata kwamba yule mjumbe alikamatwa. Na Biblia inasema kwamba wakatuma Angel Michael. And Angel Michael alienda pale pale in the spiritual realm. Alienda na upanga. Akawacha, na ni kama alienda na siye peke yake, kama alienda na majeshi wengine. Wakaanza kupigana vita kwa sababu ya Daniel. That is why tunakwambia wakati unapoomba, haya maombi unaombanga inakuwa ni vita. Sababu una alert the spiritual soldiers wajue kwamba ripoti yako haijafika. So walipogundua ripoti ya Daniel haijafika na walisha release, wakajua alikamatwa, wakaenda ku rescue, wakatuma rescue team. Na yule anajulikana pale ni Angel Michael. Michael na sword yake akaenda akapigana vita. Is it ye, ni kama mwingine ndiye alitumwa apeleke ujumbe na yeye akabaki kule anapigana vita. If I'm not wrong. Yeye.
Gabriel
Gabriel. Alikuwa Angel Gabriel.
ndo alipeleka ujumbe.
Angel Gabriel ya alipeleka ujumbe na Michael akabaki akiwa anapigana vita, si ndio?
Alipeleka ujumbe akabaki.
Michael alibaki akipigana vita na Gabriel ndiye alileta ujumbe. So ni vita vilipiganwa kwa sababu ya hiyo. Na ndio maana unaambiwa Mungu ameahidi ahadi zetu, baraka zetu, lakini shetani huwa haachilii tupokee, anakamata. Kama if you are not prayerful, you will die poor. You will die poor. Mimi kuvaa hii suti nimevaa ni maombi. Bwana asifiwe sana. Ni maombi. Manake imenisaidia kukapigana vita wakarelease, na bado naendelea kupigana, waendelee kurelease, maisha yangu yabadilike. Na ukitaka kujua ni vita, andiko nasema katika kitabu cha Yeremia that I knew you since you are still in your mother's womb. I had good plans for you, plans to prosper you but not to harm you, plans to give you peace and hope. Amani na tumaini. Lakini ukikuja kuangalia maisha wa Kristo wengi hawana amani, hawana tumaini. Kwa sababu gani? They are living a hopeless life. But if you see in the beginning, the Bible says that God knew you kabla hujazaliwa. He had good plans for you.
Now you can ask yourself, where are the plans of God? Zilikuwa diverted kwa sababu gani? Alipoangalia wakapata kwamba you are not active in the spirit. Sasa Mungu, shetani akatoa mpango wa Mungu, akaweka mpango wake. That is why many people are struggling. That is why umaskini, ufukara imetujaa zaidi. Sababu mipango ya Mungu ilitolewa wakati tulikuwa tumeslamba. Now, kama mpango wa Mungu ilikuwa mzuri tangu tuzaliwe, kabla hatujazaliwa tulijulikana. Now why we struggling? Something somewhere went wrong. Na hii madhabahu ambayo iliwekwa ndo inasababisha hata wengine tunajaribu kuomba because you are connected on that altar, bado inakudai kwa sababu kweli wewe ni wao. God cannot do anything unless you single yourself from that generation and break that altar. Like Gideon vile aliambiwa ya kwamba nimesikia kilio cha wana Israeli na nimekutaka wewe uwe mkombozi kwao, lakini kabla hujaenda kuna madhabahu ya baba yako, siwezi kuruhusu uende. Lazima yale madhabahu uangushe, ubomoe na unijengee madhabahu. Sababu you cannot have two altars in your family. Ati madhabahu ya Mungu na madhabahu ya kiuganga. It will not go well with you unless you decide to separate yourself from one and obey another. Tuko pamoja? Naelewa ama kuna swali bado? Usiogope, uliza tu. Mimi niulize swali. Mimi niulize swali. Mimi niulize swali. Ni appoint mtu. Hapo ndio shida iko. Acha tumalize hapo, sababu kuna watu wanaweza kosa kulala kwa sababu pastor aliuliza swali akaniaibisha kanisani, sababu sijui. Kutokujua ndo kujua. Sasa nataka tufanye hivi. Uko hapa, ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma, maisha yako sio stable kwa Mungu. Ndio arise na kushine, tunataka tumrudie Mungu. Sasa tunataka tumrudie Mungu. Uko pale tu unaona mtembeo wako na Mungu sio sawa, yaani unajishuku tu. Ungesema leo nataka tu nirudi kwa Mungu anipokee tena, ili nuru yake na taa yake ikue kwa kichwa changu, nitembee na yeye. Maana akitembea na yeye utamwambia, ukitembea na mtoto, mimi naonanga nikitembea na kamsichana kangu, nikifanya tu makosa niende na kamsichana kangu supermarket. Hey, anashikaka tu, daddy ninunulie hii, ananiembarrass mbele ya watu. Daddy nataka hii, na ameshika. Daddy nataka hii, anashika hii. Daddy nataka hii. Sababu anajua ako na nani? Daddy ako na nini? Yako sure, daddy ako nazo. Na sasa sisi tukue sure na Mungu ako nazo. Tukiwa sure Mungu ako nazo na ametubeba, anambia daddy tunataka hii, nataka hii, nataka hii. Anatoa na anatupatia. Na ukiona amekwambia hiyo, ngoja ujue anajua itakupoteza. So tumepata wepesi, tumepata njia rahisi ya kupokea vitu kwa Mungu. Sasa uko pale unasema ningepata uhusiano na Mungu. Uhusiano ulikuwa umepotea, lakini ningependa kurejea kwa Mungu. Nataka uweke mkono wako juu. Amen. Let us clap for inuka, inuka kwa miguu, inuka kwa miguu, mimi inua mikono. Wale mmeinua mikono. Wow. Wale ambao nimesema, wale ambao wamesema wanataka kurudia Mungu na uhusiano wao, walikuwa wame backslide, just stand up on your feet. Inuka. Niliona mikono mingi huko, mbona imerudi chini? Ama hawakuelewa swali? Unajua, iko siku moja niliona clip nyingine ilikuwa kwa msikiti, na jamaa akaulizwa nani atatoa, tunataka mtu wa kutoa milioni 10. Jamaa kwa sababu alikuwa analala akaguswa nyuma, aliamka akainua mkono juu. Akapiga makofi akasema kwamba mara moja tumeona mtu wa kutoa milioni 10 amejitolea mara moja. Brother alitoka jasho jipamba akambia vile anakaa, akasema ukiona usione vile mtu anakaa, huyu mtu ana pesa, kumbe hana kitu.
So tuko na kuna mwingine hapo. Nilisema hivi, ikiwa labda ulikuwa umeokoka uka backslide na unahisi ya kwamba unataka kurejesha mtembeo wako na Mungu ili taa yake ikae juu yako 2026. Ndio ukiuliza kitu kwa jina lake akupatie. Usiogope. Maanake Biblia inasema kwamba ukinionea haya mbele ya mataifa nami nitakuonea haya mbele za Baba. Usiogope. Nataka unyanyuke kwa miguu yako. Maanake ni hatua nzuri sana ambayo unachukua. Na Mungu atakufanikisha. Haya, wale ambao wameinuka njoo. Kama umesimama njoo. Okay, kuna wale ambao hawajawahi okoka lakini kanisani leo wamejipata. They are feeling like wanaweza kupeana maisha yao kwa Yesu kwa mara ya kwanza. Wako pale. If you are there, you can also come. Let us pray with you. Hauwezi kujua ni kwa nini Mungu anazungumza sauti hii siku ya leo. Mimi sijui ni lini niliitisha hata call up kwa hii kanisa, sijui. Wageni wanakujanga bara ni miaka sijawahi ita hata call. Lakini leo Mungu amekusudia kwamba tuitane. Sababu tunaingia katika majira mapya, tunaingia katika season mpya. Season ambayo itakuwa ya matunda. Na ukitaka matunda yazaliwe kwako lazima kwanza ujue the source. Na ukiwa na the source mambo kwako yatakuwa sawa. So you are there. For the first time haujaokoka. You feel like you can give your life to Jesus Christ. Njoo. Sawa, wengi wameokoka. Haya, nyinyi njoo, sogeni hapa. Sister, songa pande. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Heri wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana. Oh, heri wamtumainio Bwana. Oh, heri wamtumainio Bwana. Tumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata. Oh, vijana wamtumainio Bwana. Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata. Oh, heri wamngojeao Bwana. Oh, nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Oh, nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Oh, nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Nayapeana kwako, nisiaibike milele. Oh.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Baba, wokovu wangu naupeana kwako, nisiaibike milele. Oh.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Sema milele, oh. Milele, oh. Baba, milele, oh. Oh, milele, oh. Yesu milele, oh. Bwana milele, oh. Baba milele, oh. Ye milele, oh. Yesu milele, oh. Bwana milele, oh. Baba milele Bwana. Yesu milele, oh. Yahweh milele, oh. Milele, oh. Yesu nisiaibike. Baba nisiaibike. Oh, nisiaibike. Baba nisiaibike. Yahweh milele, oh. Baba milele, oh. Hakika milele Bwana. Milele, oh. Yesu milele Bwana. Ye milele Bwana. Jehova milele, oh. Yahweh milele, oh. Oh, milele Bwana. Oh, milele Bwana. Yahweh milele Bwana. Oh, milele Bwana. Yesu milele Bwana. Baba milele, oh. Ah, milele Bwana. Oh, milele, oh. Yahweh milele Bwana. Ah, milele, oh. You can just open your mouth. Maana Biblia inasema kwamba tutaokoka kwa kukiri kwa vinywa vyetu. You can just talk to God and tell the Lord. Nyinyi ambao mko hapa, unaweza kumwambia Bwana, mimi leo nimekuja napeana maisha yangu kwako Yesu. Sitaki kutumika kwa dunia tena, nataka nitumike kwako wewe. Naomba unikubali Yesu, nipe njia ya wokovu na kutamani Yesu. Natamani kutembea nawe. Ongea tu na Bwana, fungua kinywa chako, mwambie Bwana, nimekuja kuzungumza na wewe Bwana, nimekuja kuzungumza na wewe Bwana, haja za mioyo yetu zijulikane na wewe Bwana, Bwana, na kila tutakalo na kila tuombalo, matarajio yetu yako kwako tu, kila tuombalo na kila tutakalo, matarajio yetu yako kwako. Tumekuja kuzungumza na wewe Bwana, tumekuja kuzungumza na wewe Bwana, haja za mioyo yetu zijulikane na wewe Bwana. Bwana, kila tuombalo, kila tuombalo, kila tutakalo, matarajio yetu yako kwako tu. Kila tuombalo, kila tutakalo, matarajio yetu yako kwako. Inueni mikono yenu juu. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, nakupokea leo, nakutamani, uniongoze katika maisha yangu. Leo Bwana, nimesikia neno lako, limekuza moyo wangu, nami natubu dhambi zote ambazo zinanitenga na wewe. Natubu maovu yote ambayo yananitenga na wewe. Ewe Yesu, naikataa dunia na kupokea wewe. Kuanzia leo nakiri na kinywa changu ya kwamba nimemwacha shetani na nimekupokea wewe. Kuanzia sasa hivi, ikiwa na tarehe 1 kwa mwaka 2026, nakiri wokovu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu nimeokoka na kuamini. Amen. Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya wapendwa hawa. Wamefungua mioyo yao wakupokee wewe. Nami ninawaombea amani katika mioyo yao. Bwana, ukawakumbatie, ukawafundishe njia zako, uwafundishe mapenzi yako. Usije ukawacha mwovu shetani akajitukuza katika maisha yao, bali nawatakia baraka na ushindi. Mwaka wa 2026 hiyo mwaka wa baraka na mafanikio. Kama kuna miandamo, kuna misukumo katikati ya maisha ya mpendwa huyu ndugu, kama kuna mahali ameuzishwa kwa uovu, Baba, nakemea hiyo roho kwa jina la Yesu. I come against every force and every power, every principality of the devil. Oh Lord, every spirit from the dark world, I cast you out of his life. In the name of Jesus, I cast you out of his life. Come out of his life now. In the name of Jesus, I speak healing in the body, in the spirit. Heavenly Father, may you stretch your hands and bless him. Naomba ukamtumie malaika utakaomzingira na kumkumbatia. Kutoka sasa hivi Bwana, mpe amani katika moyo wake. Kuna mambo ambayo anakutamani umeweze kumtendea, mpe amani. In Jesus name. Kwa jina la Yesu, huyo binti namkabidhi kwako. Baba, naomba ukampokee. Amani ya moyo wake ukaweze kumpa. Mipango na makusudio ya mwovu shetani na ikataa kwa jina la Yesu. Roho itakayoweza inuka na kumvuta kumrudisha katika mataifa na kataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Namtakia amani ndani ya moyo wake. Tembea pamoja naye, umwangaze katika utukufu wako. Kwa jina la Yesu. Amen. If that belong to Jesus, can you do better than that, please? Now, nataka tuweze kuinuka kwa miguu yetu wale ambao mmeketi. Let us rise on our feet tafadhali. Nataka haleluya. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Najua kuna wengine ambao wameshaenda tayari kulala au walikuja kufungua mwaka. Walikuja kufungua mwaka na waende kulala. So wengine walishaenda kulala. Lakini nashukuru Mungu nyinyi ambao mmekuwa mpaka wakati huu, mpaka sasa hivi, nashukuru Mungu kwa ajili yako. Nataka tuinue mkono wako juu. Nitakuelekeza when praise and worship give us one number of worship song, I'll guide you on what to do, vile ambavyo tutafanya ili tuweze kuweka maombi ya agreement kwa Mungu. There is one prayer I want us to make before we We pray for ourselves and tell God we put a rubber stamp on everything that we prayed in this place. Nataka tufanye ombi moja ambalo tunaomba kwa sababu ya kanisa hili. Haleluya. Tufanye tu ombi kwa sababu ya kanisa hili. Hata mimi naomba Mungu. Ukiomba, ombea mtumishi wako, wachungaji wako wa mahali hapa. And this year I have seen a progress. I have seen God lifting people. I have seen kuna kazi ambayo Mungu ananipumzisha. I'm very happy for that. And this year 2026 nataka ikuwe more zaidi na zaidi. I want to raise youth ambao watakuwa wanafanya maombezi hapa asubuhi. Mimi nikikuja ni kubrush tu na kusema Baba, God bless them in Jesus name. Hallelujah. Georgina, look at me, Georgina. Look at me. Promise me in 2026 hautacheza. Anan, look at me. Unajua naongea mambo nikiwa kwa madhabahu. Niliwaambia nikiona bidii yenu tutawatengenezea mkuwe na band. Si ndio? Hiyo ni bidii ye? Ha. Sasa kama Susi ni bidii yao. Susi mwaka uone vile utaniangalia hii mwaka. Susi 2026. Susi. Are you here? Yes. Sema bidii yetu. Amen. Nataka nikiwa siko hapa watu wakose kujua mchungaji ni nani.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sitaki kanisa ambalo mchungaji akikosa wanajua tu, hey, pastor leo hayuko. Last Sunday I was watching you silently. Nilikuwa na watch tu kwa kunyamaza. Siku comment. Did you see me anywhere commenting on that Facebook? I was just seated somewhere watching you guys. What you are doing. Praise God. Kuna area moja tu hapa inanisumbua. Niseme? Acha niache. Acha niseme nitoke. Wacha tu nikae nayo kwanza. Maombi ambayo tumeomba 2026, milango inakufunguka, vitu vitakuwa sawa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Promise me 2026 tunaenda mbele.
The name of Jesus.
In 2026 ni ahadi ya kwamba tunashikana mikono kwa umoja, tunasonga mbele.
Amen.
Unajua wakati nawaambia watu wengi hawasikiangi hii maneno nafundishanga hapa. Wakati nawaambianga Ukristo ni uwanja wa vita, alafu unapata kuna mtu amekosa kuja kanisani kwa sababu alikwazwa na mtu kanisani. Huyo anasikizanga mafundisho yangu kweli? Ni kama anakuja push time kanisa iishe tuende nyumbani. Ikiwa unaweza kushika mafundisho utajua, shetani ametafuta wiki veso baraza akaingia ili anipige vita imani yangu ififie. Mwambie, you devil in this brother I curse you. Vile Yesu aliambia shetani aliyekuwa ndani ya Peter. I was not cursing Peter, but he told Satan, get behind me you Satan. Hakukuwa anaambia Peter, alikuwa anaambia shetani ambaye alikuwa ameingia Peter. Sasa wewe ukigundua huyu brother amekuja na kikwazo, alafu anakukwaza, wewe utamwambia, wewe shetani ambaye uko ndugu ndani ya huyu ndugu unataka kunikwaza, toka ndani yake. Na muombea awe chombo cha kubeba Roho Mtakatifu. Haleluya. Mtu akikuletea vitina anasema ati oh sijui Pastor Alex, sijui Laura, sijui alikuwa anasema namna hii. Ambia umemaliza Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe pepo wa fitina, toka. Siku nyingine hata kuletea. Si ni kweli? Yeah, siku nyingine hata kuletea. Sasa nataka tufanye hivi. Ikiwa Biblia inasema kwamba majaribu ni kipimo cha imani ya wokovu, utakomaa namna gani bila majaribu? Kubali yakuje. Ukikula chakula ndio unaambiwa umenona, si ndio? Basi majaribu ndio chakula cha imani. Unanona kupitia majaribu, unanenepa kiroho, unakuwa na ujuzi kiroho wa kupigana vita, kufight. Mimi sasa nataka kutoka kwa viwango hivi. Nani atakuja hapa? Kuna mtu nataka akuje hapa avae hivi viatu. Hivi vinanifinya sasa, nataka kuachia mtu ambaye vinatosha. Mimi nisonge viatu vingine hapo juu. Halo? Wako wapi watu ambao wanatamani? Mtu ambaye atasimama hapa mbele akianza kuhudumu anahudumu kama Pastor Toma. Unless ukuje uona sura ndio ujue kumbe si Pastor Toma. Praise the Lord. Those will be my real sons. Hallelujah.
Amen.
Ha.
Kana kitambi.
Si Mungu awainue. Nilisema Wakati nilipiga moyo konde nikasema hiyo mzigo iko kwa hii huduma mimi nitabeba peke yangu. Ati Mungu, Musa anauliza Mungu, Mungu kwani mimi ndio nilitunga mama zao mimba, unanipatia hiyo mzigo yote? Mungu akamwambia Musa, sasa fanya hivi, enda uchague wazee 70 na kisha uwakusanye katika hema la makutanio. Alafu nitakuja na kisha nitatoa roho kidogo ambayo iko ndani yako niweke ndani ya hao watu, alafu watakusaidia kazi. Si Mungu atoe ile roho iko ndani yangu aweke ndani yenu. Bwana asifiwe. Nataka tumpigie Pastor Alex makofi mazuri kwa sababu ya kazi kubwa ambayo anafanya, anajitolea. Imagine ilifika kuna miaka tumekaa bila social media, bila kuweka kata flyers kwa social media, tunafanya tu kesha, lakini saa hizi amejituma, yuko mstari wa mbele kufanya hiyo kazi. Na sijui hata anapatanga wapi pesa, sijui anatengeneza na pesa yake. Vile nilikuwa natengeneza na pesa yangu, mlikuwa mnaona tu kwa nini? Kwa media mnafikiria ni pesa yangu. Hiyo flyer moja ni 500. Lakini siku hizi ananiambia pastor, hebu angalia yuko saa, ambia pasi, good job. Proceed. Go on. Si Mungu, nataka wamama hapa, si wachungaji tu. Si nataka watu hapa ambao watasema unaona hizi tuko na forgive my manners. Sometimes unajua unakuanga very stupid wakati unakuwa over excited. Unaanza kuongea vitu hata hapa hufai kuongea. Forgive my manners. Hiyo ni mambo ya nyumba. God bless you so much. Nasema hivi, hata wakiniambia niende transfer nitakataa.
Amen.
Sababu niko na watoto ambao ni maajabu. Wanapendeza.
Amen.
Wanapendeza.
Amen.
Lakini nataka mniahidi ya kwamba 2026 tunashikana mikono hivi tunaenda kwa pamoja.
Amen.
No matter what. Sawa sawa. 2026 kuna ile wall yetu inaamuka. Wa hapa mnajua. 2026 tunashikana mikono hivi. Tunakuwa kama chanda na pete. Tunaenda. Ukisikia mwenzako ameongea kinyume cha mwenzako, mwambie hiyo ni roho ya fitina, twende tutubu. Mnaingia mnatubu, siku nyingine hataongea.
Amen.
Sasa na wewe ukionywa ukirekebisha, kubali, sababu ni Mungu anataka urekebishe. Sawa. Mimi nawatakia mwaka wa 26 baraka tele. Mungu afungulie milango. Tumeomba wale ambao hawana, wako jobless hapa, kuanzia Januari hii, kuanzia tarehe 2 mwanze kupokea masimu, mkuje kazi, mwanze kuitiwa vibarua. Sio vibarua, kazi za kuajiriwa. Na sio kazi tu. Ulizeni Susan, ulizeni nani? Ulizeni Esther. Esther atawaambia from job to job, from job to job. Si Mungu ni mwaminifu? Sio grace iingie kwa ndani ya mtu ambaye ametafuta kazi kwa miaka mingi amekosa. Watu si wakung'ang'anieko. Yaki hiyo taa ya Mungu ikiwa juu yako, si watu wakung'ang'anie. Mabosi si wakung'ang'anie. Waseme mimi nataka huyu, usije kuchagua utachagua nani? Mnaamini? Mnaamini? Shika jirani yako, tikisa jirani, mwambie jirani umesikia hayo. Thank you so much. Media karibu sana. Media asante sana kwa kazi mnafanya. Na pia naamini 2025 26 mtafanya better than that, than there.
Amen. Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Endeni mkae chini mfanye quotation yenu. Mfanye quotation yenu mpeleke kwa meza ya Pastor Alex. Sawa sawa.
Amen.
2026 mimi nitakuwa naweka kamba kwa shingo ya viongozi alafu nawacha hadharani mbele ya watu. Naweka kamba alafu nawacha. Yao wenyewe wajue vile wataongelesha watu, ambie watu si pastor alisema. Sasa media, endeni quotation yenu mweke kwa meza ya Pastor Alex. Alafu mwacha hapo. Nimeongea na hajasikia. Tulikuwa tuna mmoja. Alafu tunataka, we need better, we need better 2026. Hii kwe, we need another one. Like kutumia simu ya mtu tunaharibu, akipigiwa saa hizi tumekata, haiko. Tunataka, we need another one. Na ile tunahitaji sasa si kadogo kama hiyo. We need something good ambayo ina cover.
Amen.
Yes. Si ndio? Napenda sana hao waemena hao, nyinyi ndio watu wazuri. Nyinyi tunaweza tembea na nyinyi mbali, tunaweza enda nyinyi mbali.
Tunataka watu wanakamatia baraka pale juu. Unajua neno amen inamaanisha nini?
Na iwe hivyo.
Na iwe hivyo, si ndio? So nikiongea una shout amen, unasema na iwe hivyo. Mungu anaweka stamp ta 2026 na iwe hivyo. Tutafunzana mpaka tuzoee.
Amen.
Na wewe ukiwa mgonjwa si umepona?
Amen.
Mungu amani akusaidie.
Amen.
Na ukiona vita vinainuka upande wako, jua wewe ni mtu wa mti wa matunda. Unapigwa mawe lakini usitoke.
Amen.
Haleluya. Usitoke. Mungu amani wabariki sana. Nilikuwa nimesema nataka tukaribishe worship team. They give us one number of song. We have like 5, 10 minutes.